Ungekuwa na helikopta, ni neema. Ujenge nyumba nzuri ya kifahari, ghorofa, ni neema. Uwe na cheo kwenye dhehebu lako, uwe na cheo kwenye kampuni, kwenye taasisi, kwenye shirika, ni neema. Nataka ujue neema ni kila kitu kwenye maisha. Yes, neema ni kila kitu. Kwa mimi nikiwa na neema, najua ninavyo, najua ninavyo. Wewe kama uoni ni wewe, lakini mimi naona. Kesho yangu ni bora kuliko leo. Siku zijazo ni za matumaini kuliko siku zilizopita. Hata kama mtu ulikatwa, lakini huo mtu utachipuka. Hata kwa harufu ya maji itachipuka tena. I believe in the name of Jesus. I trust in the name of Jesus. Sikatishi tamaa, sivunjwi moyo na yeyote na kitu chochote na mazingira yote. Na mwamini niliyemwamini kwamba aweza. Na mwamini katika neema aliyonipa. Na wewe naomba umwamini katika neema. Usitishwe na watu waliokwisha kufanikiwa duniani, wenye majina makubwa, wenye walio na umaarufu duniani kwa namna moja ama nyingine. Ila utishwe na ile neema iliyomo ndani yako, maana hiyo neema ndio inawezesha. Binadamu hatakuwezesha kwa namna moja ama nyingine, na wakikuwezesha ni kwa muda mfupi, lakini zaidi ya yote, maisha yote mpaka Yesu anarudi ni neema. Ni neema. Vile ulivyo navyo na utakavyokuwa navyo ni neema. Kwa hiyo neema ikamwezesha Yakobo kufanikiwa. Neema ikamwezesha Yakobo kubarikiwa. Neema ikamwezesha Yakobo kushinda. Neema ikamwezesha Yakobo kufanikiwa. Na mimi naomba hiyo neema iliyomwezesha Yakobo iniwezeshe mimi, ikuwezeshe wewe, ituwezeshe sisi katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo neema iliyowezesha madhehebu mbalimbali kuwa na vyombo vya habari, na hiyo ndio neema iliyowezesha The Evangelistic Assemblies of God kumiliki Sibuka TV, kumiliki na Lindi FM, na itamiliki vitu vingi katika siku zijazo kabla Yesu hajarudi. Na hiyo ninaiombea dhehebu la EAGT. Mungu awape neema, aipe dhehebu ili neema kumiliki vitu vikubwa katika madhehebu mengine ambayo yanamiliki vitu vikubwa mpaka na vyuo vikuu. Mungu awape neema katika jina la Yesu aliye hai. Mkurugenzi kwa neema, Mungu aendelee kumsaidia, Mungu aendelee kumtia moyo na familia yake na kumpa nguvu katika uzee mwema kuendelea kutafakari na kuwaza mambo makubwa wala sio madogo kwa ajili ya kuinua dhehebu hili na watu wake na taasisi yote kwa ujumla katika jina la Yesu aliye hai. Na wafanyakazi wote walioko hapa Sibuka TV, wa kike na wa kiume, Mungu awape neema katika jina la Yesu. Awabariki maisha yao, awape afya njema. Haya ni maombi yangu, kila mfanyakazi wa Sibuka TV, kwa jina la Yesu, Mungu akainue maisha yao. Wanaotamani kusoma wakasome, wanaotamani kuanzisha miradi biashara wafunguliwe, ambao hawajaoa na kuolewa wakafanya hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Neema inawezesha, neema inawezesha. Kama ambavyo ilimwezesha Yakobo kupata mke na ikamwezesha Yakobo kupata mali, hiyo neema ikawawezeshe watu wote. Ni maombi yangu hata kwangu wewe mtazamaji, hiyo neema ikuwezeshe. Usilie, umelia sana vya kutosha. Ninaruhusu neema, nitakuombea tu maombi makubwa baadaye. Yaani nitakuombea maombi makubwa baadaye ambayo yatasaidia maisha yako. Hayatabaki pale ulipokuwa. Yaani hutabaki pale ulipokuwa, utanyanyuliwa kwa ghafla. Kama mtu ambaye alikutwa mahali akanyanyuliwa kwa ghafla, utanyanyuliwa. Neema inamtoa mtu chini, inampeleka juu. Neema hiyo ni kazi ya neema. Neema inakutoa mavumbini, inakuketisha pamoja na wakuu, watu walioinuliwa. Unashangaa, hapa nimefikaje? Hapa nimefikaje mimi? Unajiuliza, unajiuliza. Usijiulize, ni neema hiyo. Unashangaa unaitwa mahali, wanaingia watu wenye heri na wewe unaingia pale. Ni neema hiyo. Biashara ilikuwa yendi, unapata neema, unashangaa Mungu anakuunganisha na watu wenye majina katika eneo la biashara. Unaanza kukwenda huku, unaanza kwenda huku, unaanza kuingia kule. Sikiliza, hiyo ni neema. Hiyo ni neema mwanangu, hiyo ni neema. Unaanza kujenga nyumba nzuri ya kifahari, hiyo ni neema. Watoto wanaanza kusoma shule nzuri. Kuna wakati wengine unakuta watoto wamekaa nyumbani, maana biashara uliyokuwa nayo kama mzazi imepigwa, kampuni uliyokuwa unafanyia kazi umesimamishwa, biashara uliyokuwa unaitegemea imekwama. Sasa watoto wako hapo nyumbani, shule waliokuwa wanasoma hiyo shule ada hakuna, wako nyumbani. Ni aibu kwa namna moja ama nyingine, na wewe unaona hata kutokea kwenye jamii huwezi, ni aibu. Lakini nisikilize, pengine ujumbe huu ni kwa ajili yako. Kwa neema ninayoihubiri Masikioni mwako leo, ninaamini hautabaki kama ulivyokuwa.